Si ndio? Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wakabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyo ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja. Na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya. Na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals, mumemkashifu Duale na kusema hamtaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Karuto kutukana jamii ya Mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other. Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali. Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali. Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda. Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali. Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Dendi amechaguliwa na Wakikuyu, ameenda bunge ya kitaifa. Pale Kamukunji, Mheshimiwa Hassan amechaguliwa na Wakikuyu mara 4, ameenda bunge. Kwa sababu sisi tunaheshimu jamii ya Wasomali na tunawapenda na tunafanya biashara pamoja. Nataka kuomba jamii ya Wasomali, hiyo ugomvi iko na Duale ya kupigana na jamii ya Mlima Kenya huko Northeastern, msikubali kuingizwa katika hiyo mtego. Huyu Kasongo amejua anaenda nyumbani, anataka kuacha amepiganisha majamii, na huyu Duale ni kutumika, anatumika kuleta ugomvi. Aende asiende? Mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali tunawaheshimu nyinyi. Kama hatungekuwa na heshima na nyinyi, hatungechagua Hassan na kuwe mjumbe, hatungechagua Amin Dedi ya kuwe mbunge, Ali Kabati. Hao Wasomali wako na biashara kila pahali, hapa Ngurubani, hapo Karatina, Murang'a, Nanyuki, Nakuru, kwa sababu Wasomali ni wafanyabiashara na tunapendana na tunaketi pamoja. Na mimi nikwambie Kasongo, wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi, na hatutakula mtu mwingine. Ila sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani. Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen.
As you have heard, my fellow Kenyans, huyo ni Rigathi Gachagua pale at Embu. Today ameweza kuingia side za Mount Kenya East. Mjue ya kwamba CS Ruku alikuwa anasema ya kwamba ati kuna difference between Mount Kenya West and Mount Kenya East, but Rigathi Gachagua ameweza kuingia hadi Mount Kenya East kuhakikisha ya kwamba ameenda kuspread one term, na vile CS Aden Duale aliweza kutumwa na William Ruto aweze kushambulia jamii ya Wakikuyu. My great fans, as you have heard, Rigathi Gachagua ameweza kubreak silence na kusema ya kwamba CS Duale hii maneno si yeye aliweza kutamka ati kujitakia, ni vile alikuwa ametumwa na William Ruto, na hii maneno ya Aden Duale isiweze kuleta vita dhidi ya Wakikuyu na Wasomali. So Wakikuyu wasichukulia ni kama Wasomali wamewatusi. Huyu tu ni Aden Duale binafsi ameweza kuongea a careless talk which has led William Ruto into trouble pale Mount Kenya region, because hata yule Mkikuyu for now alikuwa anasema anaweza chagua William Ruto, ameona this government haina heshima na Mount Kenya ama na Wakikuyu, and for now coming 2027 hivyo tu ameweza kuita Wakikuyu ni mafisi, watamkula, wammalize na wamumeze. As you have heard, my great fans, huyo Rigathi Gachagua ata continue his tour pale Mount Kenya East, hizo side za kina Kithure Kindiki na CS Ruku, hizo side za Mbeere North. Mkumbuke alikuwa pale bado Mbeere North wakati alikuwa anasaidia Newton Karish kufanya his campaign. Na my great fans, vile mambo ilivyo, Mount Kenya for now imeweza kuungana after this Duale fiery speech, because even Mount Kenya UDA leaders including Governor of Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru ameweza kucomment about this na kuambia Aden Duale ya kwamba aweze kuissue apology to Kikuyu community, na akaweza kutaka pia William Samoei Ruto, because even Ruto right now he has not talked about these tribal things, na kazi yao ni kusema Mount Kenya ni wa tribal na wao ndo wanaleta that tribal. Also, Gathoni Wamuchomba MP of Githunguri ameweza kucomment about this na kuambia Aden Duale kwanza aweze kufuck off because fellow Kenyans things are getting so hard. Amemwambia ataendelea kumexpose because Aden Duale anamwambia ya kwamba ati Mount Kenya hakuna vote, na mkumbuke Mount Kenya ndo imeweza kubeba a lot of vote. And this Aden Duale fiery speech hii ndo imeweza kumaliza William Ruto kabisa, ati na imekuja after Ol Kalou by election this government kuweza kulose. Now tunashindwa shinda iko wapi? Je, wangewin unadhani Mount Kenya ama Kikuyu community wangekuwa wakitusiwa aje? My great fans, thank you for watching my channel. I will keep updating you what will be happening in Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people. And remember to share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.